Pokea nguvu ya kwenda kutimiza jambo hilo hilo ambalo utaenda kulitekeleza kwa siku za mbeleni mara baada ya kumaliza maombi yako. So hiyo ni njia ya kwanza, na tutaongea mambo mengi sana kuhusu maombi. Mwanzoni kwenye ile channel yetu ya YouTube iliyofungiwa kwa maana ya Pastor Rich Planet ilikuwa ina mahubiri yote, ningeweza kukuambia tafuta huko nyuma utaona. Lakini changamoto ilipoingia hatuna mahubiri yanayohusu maombi, labda kwa siku za mbele ambazo tutakuwa tunaendelea kushuti hapa hapa studio ya New Planet Media hapa hapa, ili kuweza kuachilia ile neema ya ushindi kwa ajili ya maisha yako yajayo. Lakini kikubwa zaidi tunazungumza ni kwamba unahitaji nguvu ya kiroho, unahitaji nguvu katika roho yako. Baraka hazipatikani katika mwili, baraka zinapatikana katika roho. Ule ulimwengu wa roho ndio ambao umeachiliwa kwa ajili ya baraka, na kila kitu kipo humo. Ni ulimwengu, kumbuka, ni ulimwengu mwingine ambao una kila kitu, ambapo kuanzia huko ndiko neema inakuja katika mwili. Ukiwaona leo watu wanafanikiwa, leo watu wanastawi, ni watu wametengeneza, ni watu wametafuta nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Wao wa gizani ambao mwisho wake ni jehanamu ya moto, na wale wa Mungu ambao mwisho wao ni mbinguni, wao walitafuta kwa njia ya maombi, wao walitafuta kwa njia ya kufunga na kukesha na kumsihi Mungu ili aweze kuwainua. Lakini kuna njia ya pili ni ya kusoma sana maneno ya Mungu. Anasema neno la Mungu na lijae kwa wingi mioyoni mwenu, yaani roho zetu zijazwe neno la Mungu, ndipo ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kumiliki vitu vingi. Unatembea ukiwa na uhakika. Neno la Mungu linakupa uhakika juu ya kila jambo. Ukiwa unafanya chochote, ukiwa na neno la Mungu ndani, unaamini itakuwa, kwa sababu ni neno la Mungu limesema. Na yeye Mungu anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa leo nilikuja na huu ujumbe mfupi ambao nitamani ufuatilie. Hapa Instagram na YouTube tunauweka kwa kifupi sana. Kwa kifupi sana kwamba hauwezi kufanikiwa kama hauna nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Mafanikio yamebebwa na ulimwengu wa roho. Roho yako inapokuwa na nguvu ndipo ambapo unaweza ukaenda kustawi na kufanikiwa. Baraka zinatokana rohoni. Sasa nitakwambia, umewahi kufikiria kwa nini watu wengi leo wamefanikiwa? Watu wengi leo wamefanikiwa, wametoa kafara zao, wameenda kwa waganga wakawapa kutoa kafara, wakawapa maelekezo ya kutoa kafara, kuua mama, kuua baba, kuua watoto wao, na wakapewa ilizi, wakapewa jini ambalo limekuwa likiwafanikisha, ambapo nyumba nyingi za watu leo, hususan wale waliofanikiwa sana, ni kama vile kuna chumba kimoja utakuta unaambiwa usiingie hiki chumba, hawatakiwi kugusa mtu aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri ambazo zinakuwa zimefichwa humo ndani, na wamekuwa wakifanikiwa watu kwa staili hiyo. Sasa nini maana halisi ya hicho kitu? Ndio ujumbe huu na kujibu ya kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vinawekewa ndani ya roho ya mtu, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kufa. Lakini ukihitaji Mungu akubariki, ni lazima uanze kwa kutafuta nguvu ya rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Nikakusomea maandiko, Mungu ni roho. Afu anasema na atukuzwe Mungu Baba aliyotubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa baraka zetu anapewa roho. Roho zetu zinapokuwa nyonge na sisi tunakuwa wanyonge. Roho zetu zinapokuwa na nguvu ndipo na sisi tunakuwa na nguvu. Udhaifu wa mwili, roho ikiwa na nguvu itatupa matokeo makubwa kwa siku za mbeleni. Mungu akubariki sana na nakutakia ufuatiliaji mwema ama mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa New Planet Media. Subscribe channel yetu ya YouTube New Planet Media. Tufuatilie kupitia Instagram New Planet Media, Twitter, TikTok na Facebook kwa jina hilo hilo moja la New Planet Media. Uwe na siku njema na Mungu akubariki. Amen.
New Planet Media.